Itakuwa ni wiki ambayo inahamasisha wananchi kuacha kutumia mazoea tuliozoea kuelekezana, tuanze kutumia anwani za makazi na kutumia mfumo wa NAPA. Na ni wito wangu kwa Watanzania wote kudownload mfumo wa NAPA ambao unapatikana Apple Store na unapatikana Google Play kwa wale wanaotumia simu za Android, ili waanze kuutumia mfumo huu kwenye mji wowote utaokuwa Tanzania, hata kama ni mgeni, utakuonyesha hoteli zilizoko, sehemu za kupata matibabu kwa maana hospitali, vituo vya afya na zahanati, sehemu za kupata huduma za chakula, sehemu zote ambazo wewe kama mgeni unahitaji kufika, itakusaidia kuweza kuona kwamba sasa anwani za makazi, sasa maeneo yote ya kutoa huduma yako kiganjani mwako. Niendelee kuwapongeza tena na kuwataka muendelee kuutangaza mfumo huu, muendelee kupata mabalozi mbalimbali, lakini tumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza mabalozi wetu ambao leo mmetoa elimu kwenye jiji la Dodoma. Bodaboda wote mlioko hapa nawapongeza, hongereni sana. Kama nilivyosema, niwaombe zoezi hili lisiishie hapa. Tumalizie kuhitimisha wiki yetu ya anwani za makazi kesho tarehe 8, ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Lakini tukitoka hapa tuendelee kufanya kazi ya kuendelea kuhamasisha anwani za makazi na mfumo wa NAPA ili ziweze kutumika kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuweza kuboresha utoaji wa huduma za jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi sana kwa Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Waziri, kabla hujaondoka, Mheshimiwa Waziri, kabla hujaondoka,
Ili mchangamkie fursa, muweze kujiupdate, muwe wa kisasa, muanze kutumia mfumo wa NAPA na anwani za makazi.